Unajua ni kwa sababu gani uko na vita katika maombi? Unapopanga maombi, ile maombi huifanye, ama unapopanga maombi unafanya yale maombi, lakini huoni matokeo ya maombi yako. Kwa nini watu wanapiganishwa sana katika maombi na wengine hamuna nguvu za maombi? Unajisikia moyo wako uko na haja ya kuomba, lakini unasikia ile nguvu ya kuomba haiko kabisa. Unasikia hakuna maneno kwenye kinywa chako, lakini unasikia bado mule ndani moyoni mwako huko unasikia moyo wako huko unakuambia kama inabidi uombe, lakini hujui uanzie wapi. Unajisikia nguvu zimekuisha. Acha niwaambie ni kwa sababu gani. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, kwa sababu gani shetani anapiganisha watu mwa zile namna zote? Ni kwa sababu anajua katika maombi tuna communicate na Mungu, katika maombi tunazungumuza na Mungu. Lile ni jambo la kwanza. Jambo la pili, shetani anatupiganisha katika maombi. Anajua wakati tunakuwa watu wa maombi, tunakuwa watu wa kiroho. Wakati tuko watu wa maombi, tunaanza kufunuliwa mambo na tunazijua pia hata siri zake. Sasa kusema tusizijue siri zake, ndipo saa anatuletea udhaifu ndani ya maombi. Unajisikia unaomba, unajisikia hata wale ambao wanajisikia kuomba, unajisikia kuomba, lakini unajikuta hauoni matokeo ya maombi yako. Uko unaombea hitaji lakini huoni mafanikio. Ile yote ni shetani anaitumia ili kukuvunja tu moyo, kukuonesha kama hupashwi kuomba. Lakini acha nikuambie, usivunjike moyo, mtu wa Mungu. Wewe ambaye huna nguvu za kiroho, endelea kupushe, endelea kumwita Mungu. Soma maandiko kabla haujaomba, soma maandiko, soma maandiko na uombe juu ya yale maandiko, na utaona mkono wa Bwana. Wewe ambao uko unaombea hitaji, lakini lile hitaji huoni matokeo, hata umefika mahali ambapo umejisikia ku give up, umejisikia kuacha kuomba, niko hapa kukuambia kama usi give up, usiache kuomba, maana ukiacha kuomba unampatia shetani nafasi. Ukiacha kuomba shetani ameshinda. Ukiacha kuomba manake shetani ameshinda. Ndio maana endelea kupush, endelea kupambana na hiyo hali, endelea kupambana na ile uzito ambao uko unajisikia wakati unataka kuomba, pambana nayo. Unajisikia unataka give up, unaombea kitu lakini huoni matokeo, usichoke, endelea kukiombea. Shetani ndio anafanya yale yote ili uchoke na uache vitu vya maombi akukamate vizuri, lakini Kristo Yesu anataka kusaidie. Simama katika maombi, utaona mkono wa Bwana. Na wewe ambaye huna nguvu za kiroho, Kristo Yesu.